Lakini tunaendelea kuwashukuru waasisi wetu hayati Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume kwa muungano huu wa kihistoria katika bara letu la Afrika. Pengine huu ni muungano ambao umedumu kwa kipindi kirefu zaidi na umekuwa ni muungano wa mfano. Na muungano huu umetufanya sisi wa Tanzania leo, bila kujali anatoka Zanzibar, anatoka Tanga, anatoka Kigoma, tumeendelea kuishi kwa udugu, kuoleana, tunafanya kazi sehemu yoyote ya Tanzania bila shida yoyote. Leo hii tulipo hapa tunao wa Tanzania kutoka sehemu ya Zanzibar katika sehemu mbalimbali za kazi. Wapo walimu, wapo kwenye vyombo vyetu vya usalama, lakini wapo wafanyabiashara mbalimbali kwenye maeneo yetu ya Ngudu. Kwa hiyo wito wangu mimi kwenu Wanakwimba, tuendelee kudumisha muungano wetu na tuwaone watu wote wanaodiriki kuubeza muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar, ambao kwetu sisi umetuletea manufaa. Unaweza ukaenda Zanzibar kufanya biashara, unaweza ukatoka Zanzibar ukaja Tanganyika kufanya biashara bila shida yoyote. Kwa hiyo niwasihi sana, hasa sisi vijana, kuna watu wanaweza wakataka kupandikiza chuki. Tuwaone pengine wale wa kutoka upande wa Zanzibar na wale wa kutoka upande wa Tanzania bara kama si kitu kimoja. Baba wa Taifa aliwahi kusema, ukiona watu wanaanza kubaguana, ukiona Wazanzibari wanawabagua wa Tanzania bara, dhambi hiyo ambayo watakuwa wameifanya haitaishia pale. Akasema vivyo hivyo kwa Watanzania bara, watakapodiriki kuwabagua Wazanzibari, dhambi hiyo ya ubaguzi haitaishia hapo, itatutafuna kizazi na kizazi. Ndugu zangu, mimi ni wasihi Wanakwimba kwa namna ambavyo tumeendelea kuishi miaka hii 60 ya muungano ambayo leo tunasherehekea, tumeendelea kuishi kwa amani, tunafanya kazi bila buguza yoyote. Lakini kisiasa watu hawazuiliwi kwenda kugombea sehemu yoyote, ili mradi ni Mtanzania. Hicho ndicho tunachotaka kukiona, na sisi kama viongozi na sisi kama kizazi cha leo tunalo jukumu kubwa la kuulinda muungano huu na kuusemea kila lililo jema. Ndugu zanguni, katika kuadhimisha miaka hii 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tumekuwa na shughuli mbalimbali, lakini shughuli kubwa katika wilaya yetu tumeendesha chanjo kwa mabinti wa umri wa miaka 9 mpaka 14 kupambana na ugonjwa hatari wa saratani ya mlango wa kizazi. Saratani imekuwa ni tatizo kubwa hasa kwa wakazi wa kando ya Ziwa Victoria, na pengine ni kwa sababu ya uwepo wa madini na sababu zingine mbalimbali. Niwashukuru sana Wanakwimba, niwashukuru sana wazazi walezi, lakini na mabinti ambao mmejitokeza kuchanja chanjo hii ya saratani. Leo hii ninavyoongea tumefikia 94% ya malengo. Tunatarajia tuchanje mabinti 45,000, lakini mpaka leo tumechanja 43,000. Naomba tujipigie makofi. Haya yote yanafanyika ni kwa sababu tunataka tulinde afya za Watanzania. Lakini nikielekea mwisho, ili tusikilize shamla shamla za sherehe, hasa hasa akina Ngelela na kwaya mbalimbali, na leo atakuwa kule Hungumalwa. Tunakukaribisha sana ndugu yetu Ngelela, na hii inadhihirisha namna gani muungano huu Ulivyo na manufaa. Tumepata wasanii na waimbaji wakubwa sana leo. Ndugu zangu, katika mwaka huu wa 2024 mwezi wa 10 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitumie nafasi hii tukiadhimisha miaka 60 ya muungano wa nchi yetu, vijana wote, akina mama, wazee, wale wenye uwezo wa kuomba nafasi katika ngazi mbalimbali ambazo zitaenda kushindaniwa, ni wasihi tujitokeze bila.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.